Naam, ndugu mkulima, ukiona kahawa yako imefikia hali kama hii, hauna haja ya kufanya bending. Unahitajika kufanya stamping ili ianze upya, na hapa kuna maelezo kuhusu zoezi hilo. Naomba uyasikilize kwa makini.
Leo nilikuwa nina lengo hapa moja la kukuonyesha jinsi ambavyo stumping huwa tunafanya. Hapa ni mkulima tayari ashafanya stumping kama unavyoona. Hii ni aina ya stumping ambayo huwa tunafanya, tunaachia mama mmoja kwa ajili ya kuzuia hiki kisiki kukauka endapo hali ya ukame itakuwa ni kali. Kwa hiyo hapa alichokifanya ali stamp huu mgahawa wake. Kwa hiyo akabakisha hili shina moja, mashina mengine yote akaondoa, akabakiza hili moja. Na kitu ambacho nilikuwa nataka nikuonyeshe sasa cha kuzingatia ni kwamba hii slope lazima utengeneze mteremko pale unapofanya stumping. Usije ukakata ikawa kaa level. Tengeneza engo, tengeneza kama nyuzi. Hizi nyuzi au slope hii itasaidia kutiririsha maji endapo kama ikitokea hali ya mvua. Kwa hiyo itafanya hiki kieneo ambacho umekata kisiwe kidonda, isije ikawa ni ikaleta muozo, kuoza, kwa sababu tu kutakuwepo na kama ni hali ya mvua ikitokea, maana maji yanaweza kawa yanatulia hapa, yanatuama kwa juu, yanashindwa kutiririka. Kwa hiyo ukikata kwa namna hii inasaidia kutiririsha maji. Lakini kingine cha kuzingatia ni kama nilivyosema kwamba lazima uachie, tunapendelea watumie huu mfumo wa kuachia mama mmoja. Baada ya hapo, hapa yataota mengi. Hapa tunasubiri maotea. Hapa maotea yatatoka mengi ya kutosha. Mfano ambao nataka kukuonyesha, kuna hii hapa ambayo tayari ishatoka. Hapa alipofanya stumping, haya yote ni maotea ambayo yametoka hapa. Sasa utakachokifanya, kwa sababu tunahitaji angalau maotea matatu hadi manne yabaki, matatu hadi manne kwa ajili ya uzalishaji wenye tija, kwa ajili ya kuja kuzalisha kahawa zilizo bora. Kwa hiyo tunachokifanya ni kwamba baada ya maotea kuota, baada ya stumping, tunakuja tunaanza kuchagua yale yenye afya. Kwa mfano yameota labda maotea 20 kwenye hiki kisiki kimoja. Utakachokuja ukifanya, unaweza ukaja ukaondoa kwa awamu hayo maotea. Awamu ya kwanza unaondoa yaliyo dhaifu, unaachia. Kwa mfano unaweza ukaondoa maotea 10 kwenye hayo 20, yakabaki 10. Baada ya hapo utakuja tena upite kwa awamu nyingine, utaondoa labda aidha matano, unaacha yale yenye afya. Baada ya hapo utakuja sasa uachie yale unayotaka kuyaachia. Kama utataka kumbakiza huyu mama kama bado na afya, basi utaachia maotea mawili, lakini huyu mama akabaki kuwa watatu. Lakini kama huyu mama ni dhaifu, kwa sababu mara nyingi tunafanya stumping kahawa ambayo ni either imeathiriwa na magonjwa au imezeeka. Kwa hiyo tunaamini hili tawi lazima kwa kawaida ili kuongeza uzalishaji inabidi uliondoe. Kwa hiyo hapo utakachokifanya utaachia maotea matatu, mwishoni utakuja ulikate hili tawi. Kama eneo lako liko vizuri na ulishaji wako uko vizuri, kwamba mbolea una uwezo wa kuleta mbolea nyingi ya kutosha, basi unaweza ukaacha maotea haya manne, ili mradi tu iwe kwamba ulishaji wako uko vizuri, una uwezo wa kulishia kahawa zako. Kwa sababu ukiachia maotea mengi, kuna shida moja ya virutubisho kama vikiwa vichache, maana yake hutaweza kuzalisha punje ambazo ni zenye afya. Kwa hiyo ndio maana tunashauri yabaki maotea mangapi? Matatu. Kwa hiyo ndivyo inavyofanyika. Hii ni kahawa nyingine ambayo ilifanyiwa stumping kwa ile njia ya kuacha mama mmoja. Huyu mama aliachwa kwa ajili ya kulinda kile kisiki, na sio kisiki tu, na hata baada ya kuota haya machipukizi, basi huyu mama atatumika kulishia haya machipukizi. Kwa hiyo atasaidia haya ukuaji wa haya machipukizi. Sasa utakachokuja ukifanya ni kwamba kwa ushauri zaidi tunashauri Uyapunguzie haya machipukizi kipindi ambacho hali ya hewa ni nzuri, hasa hasa kipindi cha mvua. Mvua ikinyesha tu, basi unaweza ukaja kuanza kuyapunguzia machipukizi yako. Na vivyo hivyo tunashauri angalau yakiwa yamefikia futi 2, kwa maana ya kwamba lula mbili, unaweza ukaanza kuyapunguzia sasa. Hapo yale ambayo yatakuwa bado hayajafikia futi 2, basi yatakuwa ni tutayachukulia matawi ambayo hayajaweza kukua vizuri. Kwa hiyo ni matawi dhaifu kwa maana, kwa lugha nyingine. Kwa hiyo matawi yote dhaifu ambayo yatakuwa hayajafikia futi 2 utayaondoa yote. Na ninaposema futi 2, kuna wengine unaweza ukatumia kijiti ukatengeneza kijiti. Kwa mfano mimi nikiweka hivi manake ni futi 1, nikiweka hivi manake ni futi 2. Kwa hiyo unaweza ukatumia kijiti ukakata, ukaangalia je, matawi yako yamefikia futi 2. Kwa hiyo yakiwa yamefikia futi 2 namna hii, urefu wake hapa, maana yake yatakuwa na uwezo wa yale ambayo yatabaki yatakuwa na uwezo wa kukua bila shida. Lakini ukiondoa yakiwa bado madogo hivi, maana yake kuna hatari ya mengi ambayo unaweza ukawa ukaliona sasa hivi liko na afya, lakini baadaye likawa dhaifu likafa. Kwa hiyo tunashauri yafike futi 2. Na kitu cha kuangalia sasa, unaona hata haya matawi yameota katika sehemu mbalimbali. Matawi yoyote ambayo yameota hapa, naomba nisogezee kidogo aone. Unaona hapa alipofanyia stamping, kuna matawi ambayo unakuta limeota hapa hapa juu. Usije ukaliacha hili. Acha matawi ambayo angalau yapo chini huku, angalau kwenye sentimita 5-10 chini. Kwa hiyo haya matawi ni mazuri zaidi ukiacha. Haya ya juu sio sehemu sahihi kuacha matawi kwa hapa juu, yana uwezo wa kuanyuka, lakini haya ni imara zaidi kuliko yaliyopo hapa. Kitu kingine ni kwamba, naomba nisogezee kidogo. Wakati wa kufanya stamping, kuna ukishafanya stamping, kuna wakati mwingine hili shina unakuta sio safi, kutabidi ukwangue ili kuruhusu sehemu, kuruhusu kutengeneza nafasi ambayo au uwezekano wa machipukizi kutoka. Lakini usipofanya hivyo, maana yake kuna hatari ya kuja kuua huu mti. Naam, sasa nataka nikuonyeshe kuna hii nyingine. Hii ni njia ya pili. Hii tunaita full. Hii tunaita full stumping. Hii tunakata bila kuachia mother stem. Mother stem kwa maana gani? Tawi, shina mama ambalo litakaa kwa ajili ya kulishia wale watoto watakao kuja na kulinda hichi kisiki kisikauke endapo hali ya ukame itakuwa kali. Kwa hiyo tunachokifanya kama hali ni nzuri, una uhakika na hali yako ya hewa, kwa mfano kama kuna uwezekano wa kunyeshea au hali ya hewa pale mazingira yako yako vizuri, so ukame mkali, unaweza ukafanya hii stamping ya aina hii ambayo unakata bila kubakiza shina moja. Kwa hiyo kinachofanyika na hapa yatakuja yaote maotea, utafanya kama kawaida, utaondolea baadhi ya maotea, utaacha yale yenye afya na kuyalea na kuja kuwa mashina ambayo utazalisha kahawa yako. Hii ni kahawa aina ya Robusta. Sasa kitu ambacho cha msingi unatakiwa kukifahamu ni kwamba hautakiwi kufanya stamping kipindi ambacho kama hali ya hewa ni kali kwenye upande wa ukame. Jambo la msingi pia ni kwamba unatakiwa uweke matandazo. Unaweza ukaiwekea matandazo kuzunguka hapa kwenye shina ili mradi unyevunyevu uwepo wa kutosha ili kuruhusu hii ichipue. Na namna ya kuweka sasa matandazo kwenye kahawa yako, huwa tunaweka namna hii. Huwa tunaweka namna hii.
Unaona mimi nilivyoweka hapa katikati, sijasogeza matandazo yangu hadi kufikia kwenye shina. Shina linatakiwa liwe wazi, lisiachiwe, lisiwekwe matandazo hadi hapa kwenye shina, kwa sababu unaweza ukashawishi. Kwanza kabisa tunataka mwanga uingie, upige hadi kwenye shina hapa. Ukiingia hapa, na maana hewa inakuwa inapita vizuri hadi kwenye mizizi, kwenye shina hadi kwenye mizizi. Kingine ni kwamba tunaepuka kama ikitokea kuna dalili ya mchwa au kuna hali yoyote ya uvamizi wa mchwa, inakuwa sio rahisi mkahawa wako kushikwa na mchwa. Lakini kingine ni kwamba ikitokea kwa mfano ukiweka matandazo afu ukawepo na hali ya mvua inanyesha, kuna hatari pia ya kutengeneza magonjwa ya fungus,